Ama ilikuwaje mpaka ukaanza kuwa unaona, au kuna maneno gani ambayo uliambiwa? Ilikuwaje mpaka ukaanza kuwa unaviona vitu ambavyo ulikuwa uvioni? Au kuna kitu ulipewa ukakikubali, au kuna maneno ambayo uliambiwa ukakubali, au kuna kipi ulipakwa, ulipewa kitu?
Nakumbuka kwa siku hiyo hakunipa kitu, ila alinishika kwenye utosi. Maanake yani utosi ndo ule, yani ubongo, utosi ndo unakuwa mtu unakuwa unaelewa. Kwa hiyo alinishika pale kichwani, na ndo maana toka siku hiyo nikaa najua ni mchawi yeyote yule ambaye anaopita, ambaye anakuja namjua kabisa kama yule ni mchawi na ana vitu vibaya. Hata kama ulikuwa na nia mbaya lazima nitakufahamu.
Okay, basi tunaendelea na simulizi hii ya kusisimua kabisa, ambayo pia ni mtoto aliyekataa uchawi, lakini pia si uchawi tu, ni uganga pamoja na uchawi. Lakini pia kuna kitu ambacho tungetamani tukifahamu, wakati wote huo bibi akiwa anakufuata na we umesema kwamba wakati mwingine ilikuwa ndotoni ama ilikuwa kawaida. Utuambie bibi alikuwa anakuja katika mazingira gani, aidha muonekano wake ulikuwa ni wa kawaida kama ambavyo unavyomuonaga kawaida, na je, mlikuwa mnakaa nyumba moja au je wewe uko unaishi wapi na bibi anaishi wapi? Na alivyokuwa anakuja, alikuwa anakuja katika muonekano gani? Kavaa nguo, hana nguo au kavaaje? Karibu.
Yaani ninachokumbuka mimi kuwa bibi alikopo yani akija, kwanza alikopo yani kuna dalili fulani hivi ambayo mwenyewe kashanipa kiasi cha kwamba yani nikilala tu lazima yani akili kwanza zinakuwa ni kidogo kidogo zinahama zinahama, afu nakuwa natetemeka natetemeka. Kwa hiyo yani ikishaanza tu hapo hali hiyo nakuwa kabisa najua sasa hivi mtu fulani anakuja, au mchawi au bibi, najua sasa huyu sasa hivi anakuja, yani mtu yote ambaye yule ni mbaya mchawi. Kwa hiyo kama vile usiku nikiwa tu nimelala, kuna hali inaanza kunitokea, inakuwa naanza kutetemeka, natetemeka kabisa, najitahidi kuita mama, kuita nani, lakini sauti yangu inakuwa kabisa haitoki kabisa. Maanake upo nalala na dadangu, lakini hata naye nikimwamsha mikono haitikisiki na yule haamki. Kwa hiyo kupo na hali yangu ya kutetemeka. Kwa hiyo nikishajua tu vile najua kabisa sasa hivi hapa kuna ujue ambao nini unakuja. Kwa hiyo vile bibi akupo anakuja yani katika yani alikuwa anajibadilisha badilisha. Sengine anakuja amevaa manguo ndio yale ya uganga mekundu, meusi, nyeusi kaniki zile anavaa. Sengine anakuja tu kawaida ni kwenye ndoto, yani unaweza ukaona tu yani ukamuona yani uso tu, sehemu nyingine labda nini usimuone. Na pia ndikopo tunaishi mbali sana, yani na bibi yangu ni mbali mbali sana. Yani mpaka ufike huko nyumbani kwake ambako anapokuwa anapokaa lazima utumie siku mbili, lazima ndo ufike kwake. Ni hapa hapa Tanzania, lakini ni mkoa wa mbali sana hadi hapa napoishi mimi. Lakini ndio hivyo kupo anakuja ndotoni.
Okay, umezungumza mengi hapo kwamba alikuwa anakuja ndotoni, lakini pia alikuwa anakuja katika muonekano tofauti tofauti. Nini kilifata baada ya wewe kuwa anakuonyesha sasa hao wabaya wako umewafahamu, na wewe ulimpa jibu gani? Kwa sababu je, ile hali uliifurahia ama kipi kilifuatia sasa tungetamani kufahamu.
Yaani ile pale hali nikopo sijaifurahia kwa sababu nikopo nateseka sana. Yaani nikopo kwangu mimi mchana ndo furaha. Nikifika tu kuanzia usiku ile saa 1 nawaza nikilala leo bibi atakuja kwa staili gani, atakuja na watu gani. Maana kuna muda mwingine upo anakujaga paka na watu kabisa wale, yaani hata wengine siwajui wananizunguka kabisa kitanda, yani wanazunguka kitanda chote, wanaimba nyimbo, wamevaa manguo meupe, wamejipaka ovyo ovyo, sura zao mbaya. Kwa hiyo nikopo naogopa usiku. Kwa hiyo ikafika kipindi mpaka nikawa na yaani na mama ndio anajua kuwa kuna hali fulani inanisumbua. Ikafika kipindi mpaka nikawa naogopa kulala peke yangu, lazima niende nikalale kwa baba na kwa mama kutokana na ile pale yale. Lakini wapi, hata kama nikopo nikilala naye watu bado wale pale wanatokea. Kwa hiyo mimi ile pale kwa ile hali inanisumbua sana. Yaani ikawa siipendi ukweli kwa sababu ukopo inanisumbua. Alafu nikawa nawaza, nikawa naogopa. Kama tu mganga nikimuona kwenye TV naogopa, je, mimi mwenyewe nikija kuwa mchawi mganga hivi itakuwaje? Kwa hiyo hali nikopo sijaipenda ikawa inaniogopesha. Nakumbuka siku moja vile hali ikawa inazidi kunitokea, nikamwambia bibi, kwa nini unataka kunichagua mimi? Kwa nini usichukue mwingine? Akaniambiaje, wewe mwenyewe hujui, kwa sababu mimi jina langu ili sikupenda mtoto yote apewe. Kwa sababu wewe ndo umepewa, basi lazima ufuate jina langu na matendo yangu mimi. Lakini kaa nazidi kukataa.
Hebu kwanza hapo tumeona hapa chanzo ni jina. Na je, kiuhalisia kabisa sasa bibi alikuwa ni mganga ama alikuwa ni mchawi? Sisi tunajua waganga tunawafahamu, unaweza ukamuona kwa matendo yake, lakini pia wachawi imekuwa vigumu sana kumjua huyu fulani ni mchawi au umekuwa huonekana. Lakini pia waganga wakati mwingine pia wamekuwa kuna vitu ambao wanaviashiria viko wazi. Bibi Kiuhalisia alikuwa nani? Alikuwa mganga kimuonekano ama haukuweza kufahamu hata kama alikuwa mganga, kwamba alikuwa mchawi tu?
Yaani ninavyojua mimi kwa uko mbele zaidi story inavyozidi kuendelea nitawaambia, lakini bibi yangu mimi licha ya uganga alikuwa avae nguo za kiganga, lakini alikuwa ni yule mtu mwenye mapepo, majini anayajua, yani mapepo kabisa na majini. Na akijua kabisa mtu mbaya anakutafutia data kiwezekana hata yani hata kukua anaweza, kwa sababu alikuwa ana uganga huu wa kusema uganga huu uganga wa kunaniliu wa kushika sio manyango kufanya hivi sio hivyo. Kwa kweli alikuwa ni ya mapepo kabisa, mapepo na majini kabisa alikuwa nayo. Ndio ulikopo uchawi wake. Kwa hiyo kama mimi ningekubali, isingekuwa tu kama waganga hawa wengine, hapana. Yaani ningekuwa sasa mganga mchawi, mchawi kabisa, mchawi mkubwa, na mtengeneza kabisa madawa ambayo hata kuwaponya watu wengine magonjwa mengine.
Okay, utuambie sasa nini kilifuata baada ya kuwa bibi kukufanya uweze kuwa unaona wabaya wako. Je, moja kwa moja alikuwa ni wabaya wako ama pia ilikuwa ni mbinu ya bibi ili uweze kukubali uchawi?
Ile ilikuwa sio mbinu, ile ilikuwa kweli. Maana baada ile ilikuwa tu ni kweli, kwa sababu maana baada ya kuanza kunionyesha baba yangu, na kweli kabisa nikawa naona kabisa wale ni wababa yangu kabisa. Kwa sababu hata yani wale watoto yani kama wanafunzi wenzangu kweli kabisa toka shule tulikuwa yani ile hatupendani, nilikuwa sielewagi kwa nini. Ndio vile nikawa nasemaga labda nina akili sana darasani ndio maana labda hawanipendi hivyo. Na watoto ambao wanafunzi wenzangu ambao kopo wanananiliu ambao ndio hao walikuwa wabaya wangu, yani walikuwa darasani hawana akili moja. Alafu walikuwa na bibi zao, bibi yao kabisa ni bibi yao kabisa, ukimwona kabisa unaweza kusema huyu bibi ni mchawi. Hata wale mabibi yao kuna siku kopo wananiambia kabla hapo, hata kabla bibi hajanionyesha, bibi yao ananiambia hivi, mtoto una akili sana darasani, unashinda jukuu zetu. Alikuwa ananiambia hivyo. Ah, mimi sikuelewa, nilijua tu ni bibi wa kawaida. Lakini pale baada ya bibi kunidhihirishia kabisa ndo wale ndo wabaya wangu. Aisee, kweli walikuwa ni wabaya wangu na kabisa, yani ndio kopo, yani wakawa hawanipendi kabisa hivi hivi. Yani walikuwa wananionea darasani.
Okay, wanakuonea darasani, hatujajua kwa aina gani. Labda tuachane basi na hao wabaya wako. Ni kipi tena ambacho pia nje ya bibi kukuonyesha wabaya wako ambacho alikiweza kukifanya?
Pia ni kweli ndio hivyo, wengine kupo na uwezo wa kuona wachawi. Yani kupo naona kabisa wachawi, yani nikilala tu usiku naona kabisa wachawi kama wanatokea kaskazini, yani toka kwao kabisa nawaona. Hata wewe umejibadilisha sura, umejibadilisha nini, kaa nawaona. Hata yani akitokea mtu yote mbaya, yani yule ambaye ana mambo yani mabaya, yani kama ya kunizuru, lazima nimjue.
Okay, umezungumzia wachawi, ulikuwa unaona wachawi. Je, ulikuwa ukilala unaona wachawi? Na kama ulikuwa ukiona wachawi, ulikuwa unaona katika mazingira gani? Ni kwamba wanapita tu wanatembea au wanapita kwa kuruka? Na kama walikuwa wanaruka, walikuwa wanatumia usafiri gani? Je, ni wanyama ama walikuwa wanatumia nini? Tunasikia kuna ungo, na ungo tumesikia pia si ungo hizi tunazozifahamu sisi. Labda ulikuwa unaona katika mazingira gani? Je, ulikuwa unaona katika wanaruka katika ungo ama katika wanyama ama ni katika nini? Ulikuwa unaonaje?
Yaani kwa wale ambao kama wakopo wachawi ambao wananifuatilia kuja kama nyumbani kwetu, nikopo kabisa nawaona wapo kwenye ungo na wanakuwa wengi. Yaani ungo ni yani ungo tu yani wanakuwa wengi, wanakuwa na vile minaniliu na vile si ndio usukani wao wenyewe. Naona kabisa wanapotokea na wakifika, yani naona kabisa angani kabisa, yani wanaruka, wanakuja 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 wanakuja. Na nilikuwa kabisa nawaona hivi, yani wanashuka kila mmoja kwenye pembe yake nawaona, na wengine kopo wakija kama hivi wakizingira kitanda chetu vile nawaona. Lakini ndio vile kopo walikuwa kila kitaka kunishika ilikopo inashindikana, lakini kopo naona kabisa wachawi walikuwa wanakuja kwa staili nyingi. Mwingine anaweza ukajistukia, mwingine anaweza kutoka ukajistukia yupo, mwingine anaweza kujisikia tu yupo ndani na washangaa tu kafika, lakini mwingine anaweza ukamstukia, mwingine lakini unaweza ukamstukia ndio hao wanakuja kwa ungo. Kwa hiyo ni walikuwa wanakuja kwa design nyingi. Lakini mmoja kupo yani kubwa kabisa ambao walikuwa wanakuja nayo, walikuwa wanakuja kutumia ungo na wale mafisi.
Sio ndo nyau watu tunawaita, lakini ndo hao, yani unaweza kumuona kinyau au fisi mdogo mdogo tu, lakini kapandishwa yani na mtu mkubwa ambaye ndo wachawi wanakuja wanafika huku. Tena wanakuwa hawatembei saa ingine hivi ardhini, unaona tu wanaelea juu kwa juu, yani wanakuja juu kwa juu, yani wanatembea angani kwa angani hadi wanafika. Lakini usafiri wao mkubwa ambao kwa changu kwa naonaga mimi kwa wanakuja kwa ungo na fisi au ndo nyau.
Okay, ina maana kwamba fisi, tukisikia fisi sio fisi tunawajua, fisi ni nyau, au inategemea na eneo na eneo.